Tarehe 12 Novemba, Mama Kanisa Mtakatifu anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati, askofu na mfiadini. Mtakatifu huyu ni kielelezo cha maisha ya Ukristo, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Vipaji vyetu, karama zetu na yote tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu sio kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, bali ni kwa faida ya kuwatumikia wengine. Tumuombe Mtakatifu Yosafati atuombee na sisi tuishi kweli Ukristo wetu, tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya wengine. Tuungane na waamini wenzetu katika nia zifuatazo. Muumini mmoja anamwombea mtoto wake anayefanya mitihani ya kidato cha 4. Mungu amjalie mapaji ya Roho Mtakatifu ili aweze kukumbuka yale aliyojifunza na kujibu vema. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia katika maisha. Anawaombea wadogo zake wanaoendelea na mitihani ya kidato cha 4. Mungu Roho Mtakatifu awajalie mapaji yake, wakumbuke yote waliojifunza na wajibu vema mitihani hiyo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia mtoto Blenda kupata kazi. Anamwomba Mungu amjalie baraka na ulinzi katika kazi hiyo na kumwondolea mikosi yote isimpate. Pia anamwombea marehemu Ernesta apate pumziko la milele huko mbinguni. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia kupatikana kwa mtoto aliyekuwa amepotea. Anamwomba Mungu amjalie ulinzi, afya njema ya roho na mwili. Pia anawaombea marehemu Atanazi Mgaya, Deokala Mtewele, Tomasi Mwalongo na Amanda Nziku wapate pumziko la milele mbinguni. Mkristo mmoja anamwombea marehemu mume wake Rafaeli Maenge pumziko la milele mbinguni. Marehemu hawa raha ya milele wape Bwana, wastarehe kwa amani. Kadiri ya agizo la Bwana na sheria za wazee wetu, watakatifu wa Mungu walidumu katika upendo wa kidugu, kwa sababu kati yao daima walikuwa na moyo mmoja na imani moja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uamshe katika kanisa lako roho yule ambaye alimuongoza Mtakatifu Yosafati, askofu na mfiadini, hata akatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Nasi pia kwa maombezi yake na tukiimarishwa na roho yule yule, tusihofu kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Tito, sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 8 na aya ya 11 mpaka ya 14. Wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wawe wa kike, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani kwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga ataharike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi umpendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kiitikio: Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Kiitikio: Jiepue na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kiitikio: Shangilio.
Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Tusimame imara katika imani. Ndugu zangu, ni bahati njema tarehe 12 Novemba Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati, askofu na mfiadini. Anatupatia mfano wa maisha ya Ukristo, mfano wa maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na fundisho kubwa tunalolipata, ndugu zangu, Ukristo ni kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Tutumie vipaji vyetu, karama zetu na uwezo tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Ndivyo alivyofanya Mtakatifu Yosafati, ambaye katika historia yake alizaliwa mwaka 1580 katika familia ya wazazi ambao walikuwa wa Orthodoksi, hawakuwa Wakatoliki. Lakini akiwa na miaka 15, baada ya kujifunza na kusoma, akagundua kwamba kanisa Katoliki ndiyo kanisa ambalo lilianzishwa na Kristu mwenyewe chini ya mitume 12. Ndipo yeye pamoja na watu wengine milioni 10 wakaondoka Orthodoksi wakarudi kanisa Katoliki. Akiwa na miaka 24 alijiunga na maisha ya kitawa, akawa mtawa. Baadaye akawa padri na baadaye akateuliwa kuwa abate wa watawa wenzake, na akiwa na miaka 38 aliteuliwa kuwa askofu. Akiwa askofu alijitahidi sana kuwafanya wengine waweze kuishi maisha ya Kikristo, na alipigania na kupambania umoja wa kanisa. Aliwavuta Waorthodoksi wengi wakarudi katika kanisa Katoliki. Katika kazi hiyo na jitihada hizo, Alikutana na upinzani mkubwa. Viongozi wa Orthodoksi walimchukia sana na wakapanga njama za kumuua mara kadhaa. Mara ya kwanza kundi la watu limeenda kutaka kumuua, akawaambia, ninafurahi kwa kuwa mmekuja kuniua, na mimi ni mchungaji wenu, na imempasa mchungaji kufa kwa ajili ya kondoo wake. Kumbe niko tayari niueni. Maneno hayo yakawaogopesha Waorthodoksi, wakamwacha, hawakumuua. Siku nyingine tena kundi jingine la Waorthodoksi wakaenda kuvamia nyumba yake, wakaanza kuwapiga wafanyakazi wake. Ndipo alipojitokeza akasema, kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa, nikamateni. Ndipo walipomchoma visu, wakamkata kwa upanga, wakamchoma moto, akafa akiwa shahidi. Mtakatifu Yosafati anatukumbusha na kutufundisha kwamba maisha yetu yanakuwa na maana tukiyatoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine kuishi imani, kwa ajili ya kulinda imani yetu Katoliki. Ndio hata wazee wetu wanatukumbusha kwamba tufe ikiwa lazima, imani yetu ibaki salama. Huo ndio Ukristo wetu. Tuombe neema ya Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosafati, askofu na shahidi, ili kila mmoja wetu aweze kuishi imani yetu, aweze kuilinda imani, na tufe ikiwa lazima, imani ibaki salama. Tusimame imara. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako Kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu uliye mwingi wa huruma, umimine baraka yako juu ya vipaji hivi na utuimarishe katika imani ambayo Mtakatifu Yosafati aliungama kwa kumwaga damu yake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati, askofu na mfiadini, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus na askofu mstahili Damiano na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona milele, asema Bwana. Tuombe. E Bwana, tunakuomba chakula hiki cha mbinguni kitupatie roho ya nguvu na amani, ili kwa mfano wa Mtakatifu Yosafati tuwe tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya heshima ya umoja wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea ujenzi wa nyumba ya mapadre. E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali, kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.